Sasa acha kwa muda huu nikaita wasanii.
Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu nikutanishe nao kijana tufanye dua. Aliyeiba tutamjua. Tutamfahamu tu. Wewe usijali.
Inshallah.
Ona amani tena hawana, hawa maedita wenzako hawapendi sana ubunifu wako unavyochangamsha kambi, na unapendwa sana na wadada.
Wasanii we wa tunasikilizana vizuri?
Wa we
Kulingana na hii jambo kila siku limekuwa halina mwafaka wala majibu sahihi. Leo tumeamua tumlete Sheikh. Bwana Sheikh, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Tumemleta Sheikh leo ili ahitimishe jambo hili kwa dua ya Albadil. Si ndio Sheikh?
Ndio.
Kwa hiyo aliyechukua baada ya Sheikh kupitisha Albadil hapa, inawezekana tukaokota maiti au tukaokota mtu kichaa hapa saa hizi. Sawa jamani? Kwa hiyo sasa mimi nitamruhusu Sheikh aendelee na kazi yake. Bwana Sheikh, karibu bwana.
No. Shukrani.
Karibu sana. Endelea na kazi.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Sasa ndugu zangu, kama alivyonikaribisha kaka hapa, mimi nimekuja kwa ajili ya dua. Kabla hatujaanza dua, napenda nitoe rai kwa wote. Kama unajijua umechukua, kabla hatujaanza dua, hebu rudisha au mwite hata kaka hapa, mwambie, mwite hata pembeni, mwambie bwana nimechukua mimi. Ila vinginevyo ikishindikana hapo, mimi nikisoma dua, kitakachokukuta utajua wewe na familia yenu mlivyo. Naomba sana chonde chonde vijana wenzangu. Kwanza wizi sio mzuri. Haiwezekani unakaa hapa unakula hapa alafu ukawa unaiba humu ndani. Sisi tumeelewana?
Ndio.
She. Tafadhali naomba ubani na moto mje kwanza dua.
Sawa.
Vipi Jack?
Mimi najua kila kitu kinachoendelea.
Edita we mtu muhimu, Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya. Edita we ni mtu muhimu, Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya.
Unasemaje? Ni kitu gani unachokifahamu wewe Jack? Siku zote sisi tunahangaika hapa, tunapambana, wewe sasa hivi unasema unafahamu?
Allahu Akbar.
Maajabu haya shehe. Ehe, ilikuwaje?
Waite.
Na?
Mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka unisaidie.
Niambie.
Najua una ukaribu sana mwanasayansi. Ila kusema za kweli, mimi nampenda sana.
Yani una mlavu.
Sana tena sana tu.
Kwa hapo unataka nikusaidiaje labda?
Yaani mimi shida yangu kama inawezekana ungenikutanisha naye au ungejaribu kumwelekeza, maana mimi sijapata nafasi ya kukaa naye kumwambia hili jambo.
Sasa ila mimi mwenyewe nalichukia lile. Yaani unajua lile limekuja kuharibu kazi yetu. Nalichukia sana. Sasa cha kufanya wewe unachotakiwa kukifanya, inabidi utafute kitu chake cha thamani ambacho anakitegemea sana. Umeona? Na ukikipata hiko kitu, endapo kitapotea humu ndani, wakianza tu kukitafuta, wewe unampelekea, utaonekana bonge la mtu. Yaani utakuwa umemsurprise. Wewe ndio atakuwa anakufanya na yaani utakuwa na urafiki naye fulani.
Sasa hicho kitu chake cha thamani ni kitu gani ambacho naweza nikachukua?
Hapo vitu vyake vipo vingi bwana. Sema kwa masuala ya kompyuta ile kubwa watakuona na, ila vitu vipo vingi. Kuna external, kuna unafungua hata ile nani stand unafungunyua fungunyua unachukua, kuna boom mic, ili tumharibie tu mipango yake.
Hivi tukifanya hilo jambo haliwezi kutuletea shida kweli?
Shida wapi? Shida yako unakuwa mwoga mwoga. Sasa sikia, hilo jambo niachie mimi.
Mimi ninachotaka wewe unisaidie ni kitu hiki kimoja. Wewe fanya mchongo wa kumuita mle ndani. Wewe si mwanamke? Wewe unamvuta, ukienda mle kama sumaku unamvuta, atoke hata nje, afu mimi ndo namaliza kazi. Afu nakuja kukabidhi kazi.
Basi sawa, mimi nakutegemea wewe.
Ah, basi hilo jambo sasa lisikae muda mrefu likawa refu, tulifanya haraka haraka. Mimi mwenyewe namchukia yule. Yaani kiufupi kazi yangu ya uedi sasa hivi imeshuka kwa ajili ya huyu jamaa. Wanamuita sio kimwanasayansi, yule mwanasayansi ni rasta tu. Kaa jizi vile mwenyewe silipendi bwana. Kwa hiyo fanya haraka haraka ili tumalize kazi.
Basi sawa, yaani utakuwa umenisaidia kweli yani. Fanya chochote kinachowezekana. Yaani hata kama kulipa mimi niko tayari nikulipe, ili mradi tu mimi niwe na yule mtu.
Ah, hilo limeisha. Yaani wewe ondoa shaka. Kazi hapo wewe ni umeikabidhi kwa White. Amini kwamba kazi yako itaenda vizuri, sawa?
Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Haya, baadaye.
Kweli Mungu anafanya njia pasipo njia. Huu msaada mmoja wapo wa kumkomesha mwanasayansi.
Nakusikiliza, naona dakika kadhaa zinapita hapa tokea nifike hapa, lakini sioni chochote unachozungumza na umenitoa nje. Nini shida?
Sasa dada Jackie, mzigo huu hapa. Ficha vizuri watu wasije wakawa wanauona. Hiyo usiangalie hivyo.
Sasa umeenda kama ndo umebaki niki? Sasa hii nini?
Iko kitu cha thamani sana hicho. Yaani hapo kazi zake lazima zisimame. Hii inaitwa external. Yaani hii ficha weka iweke. Likibumbuluka tu jambo, wakishaanza kuulizana ulizana, wewe unaenda unampatia hiyo. Atakushukuru sana. Unampatia, unamzingizia mtu yote aliiba. Kuwa makini. Wasije wakajichanganya wakaanza kuuliza mabegi yako rangi gani. Sawa? Kitu kikubwa sana hicho. Wewe kiweke.
Basi sawa. Ngoja mimi nikakihifadhi vizuri. Yaani kama itakuwa hivyo, I see sijui hata nitakupa kitu gani.
Ah, yaani hapo wewe ondoa shaka. Kwanza hapo mwanasayansi lazima akupende. Yaani hapo lazima utoboe. Usipotoboa wewe, basi mimi Yesu hakuwa ndugu yangu. Lazima utoboe ndugu yangu. Sawa? Kakiweke huko.
Sasa ila wakati ndio uchukua mna watu walikuwa na humo ndani.
Hamna mtu alioniona. Mimi ndo White. Hizi ndo kazi zangu. Toka tupo shuleni Mgeta.
Basi sawa, ngoja nikakihifadhi humo ndani.
Kakiweke. Jambo likiharibika tu wewe unampelekea hapo, lazima akupende. Au mkaseti huu.
Mtihani mkubwa
kabisa shehe.
Sasa ndugu yangu, swala la mapenzi unaleta watu wanashindwa kufanya kazi ndani ya kipindi chote, mpaka mnaleta waganga, waganga wenyewe matapeli wanakuja wanawatapeli. Eh? Ndugu zangu, wizi sio mzuri. Hata kwenye vitabu vya dini vinaandika wizi sio mzuri. Kama unapenda, kama mnapendana, basi ambizaneni unampenda mwenzio. Sio mnakuja kushiriki kwenye wizi. Naongea kwa wote ndugu zangu, acheni wizi sio mzuri. Maana kitendo ulichofanya ni kitendo cha wizi. Hebu tumswalie Mtume.
Allah.
Wizi sio mzuri jamani. Shehe.
Naam.
Wewe unakuja msikitini kule kidogo, unaelewa dini, hebu waelekeze wenzio. Unaufahamu kidogo hata mawaidha yanavyotoka msikitini huo unakuwepo, waelekeze wenzio.
Si umenielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa shehe. Nitawaelekeza.
Tumswalie Mtume.
Allahumma.
Mimi ni haya tu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa ufahamu wa karibu.
Alhamdulillah.
Shehe, mimi nimekusikia vizuri.
Ndio.
Tunashukuru kwa maana pasipo na wewe hapa basi mambo yangezidi kuharibika siku baada ya siku.
Kweli kabisa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuonyesha njia ya kukufahamu kupitia Bwana Mazanza hapo. Ni jambo la heri kwetu, limetufungulia milango mingi ya ufahamu. Kwenye hili mimi natamani kutoa maamuzi saizi, wakati hata wewe hujafanya nini bado hujaondoka, kwa sababu unapoona Ibilisi anakaribia muepushe kabla hajakuja kutokea jingine zaidi ya hili. Mimi nikutake Jackie na mwenzio White, kuanzia saizi sitaki kuwaona kwenye kambi yangu. Nahisi mmenielewa vizuri, kwa sababu kama hivi litakuwa limeendelea kesho na kesho kutwa mtazidi kupeana sumu, watakuja kufanya ujinga na upumbavu wengine, yakaja kuwa makubwa zaidi ya haya. Kuanzia sasa ninavyozungumza, Jackie na mwenzio White, chukua mabegi yenu ndani na muondoke. Nahisi mmenielewa vizuri. Aya, inukeni, ondokeni.
Ila kaka, nikwambie kitu kimoja.
Naam shehe.
Hata Mwenyezi Mungu anasema samehe 7 mara 70. Ujaji wangu usiwe chanzo cha hawa vijana kukosa riziki au kupoteza ndoto zao. Nilikuwa naomba kaa nao wakanye.
Sasa sawa, uko sahihi shehe, lakini tayari washafanya matukio, alafu na sio mara moja hii, kwa maana yanayotokea hapa muda mwingi wao ndio watendaji. Kama tutaendelea kuwaacha, haoni kuwa tunatengeneza tatizo juu ya tatizo?
Ni kweli tatizo, ila hebu jaribu kuwakanya kwa mara ya mwisho, labda wataelewa.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri.
Kwanza hata huyu mganga mliomchukua huyu hafai. Hii ni shirki mmekaribisha humu ndani, na huu ni ushetwani. Kwanza hana uganga huyu kijana huyu. Hebu tuambie, wewe una uganga wewe?
Yote ni tamaa tu ya hela. Mimi uganga wapi na wapi mimi? Yaani mimi katika familia yetu mimi ndo wa mwisho. Mimi nimefeli tu darasa awali, sijaendelea na masomo yote. Nikaona bora niendelee kuaibia watu mtaani. Bana kiongozi hapa aliniita nikamwambia mimi nimemtibia Kassim Majaliwa. Hata Kassim Majaliwa mwenyewe sijai kumuona. Wapi na wapi?
Na ndugu zangu na nyinyi nawaambieni, likitokea swala kama hili mtafuteni shehe awasomee, aombee. Msikimbilie kwa waganga hawa matapeli.
Sasa
Wasanii we.
Ondoka.
Wa.
Eh bwana, mfukuze.
Ugali wenu kula bure.
Habari zenu mashabiki zetu, kwa majina naitwa Jaliva. Mimi ni mwongozaji au director, lakini pia ni mshiriki katika tamthilia yetu ya Editor. Niko hapa kwa niaba ya uongozi wa Moto Films. Asanteni kwa kutupokea na kwa kuipokea vizuri kazi yetu ya Editor. Asanteni pia kwa ushirikiano wenu kwa kuipokea vizuri kazi yetu ya Editor tokea mwanzo mpaka leo mwisho ya episode ya 10 ambapo tunafunga season 1. Ukiachana na hii Editor, kuna kazi nyingine nyingi nzuri sana tumewaandalia zinakuja zikiwa na maudhui tofauti tofauti. Cha kufanya tunaomba usubscribe, ubonyeze kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu mara tu tunapopandisha. Na kwa maoni na ushauri tukutane kwenye comment. Asanteni.
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana. Ona amani tena hakuna. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani. Kabla yako tulishirikiana. Kabla yako tulipendana kwa pamoja. Kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja. Yetu kambi, kambi,